Chama cha Walimu Tanzania CWT, wajibu na haki.
Wakirudi kwanza, kuna vitu vingi wanakuwa wamesahau, alafu pia wanakuwa ni watukutu zaidi, kwa sababu unajua wazazi wengi hawakai na watoto majumbani, wanawachia madada. Tofauti na kipindi ambacho wanakuja shuleni, sisi walimu unajua kwanza ni walimu alafu pia ni walezi. Tunawalea watoto kama watoto wa kuwazaa, kwamba tunajua yani mtoto kama anaumwa, mtoto labda ana changamoto, ameenda kinyume na maadili, jinsi ya kumwelekeza, tofauti na madada wa kazi kule nyumbani. Dada wa kazi hana muda ule wa kusema kwamba labda atamwasa mtoto kwamba hiki umekosea hivi na hivi na hivi, hapana. Kwa watoto wanaporudi wanakuwa kwanza mwanzo tena kuwarekebisha upya. Yaani wanakuwa tofauti na vile ambavyo tumewaaga, yani kabla ya kufunga shule.
Nini ushauri wako sasa kwa wazazi kwa kipindi hiki ambacho wanafunzi wameanza likizo?
Ushauri wangu ni kwamba wazazi wajitahidi kuwa karibu na watoto, kwa sababu jukumu la mzazi ni kuangalia kwamba mtoto anaishi katika maadili na mtoto, yani kwanza ulinzi wa mtoto ni jukumu la mzazi, kwamba mzazi atenge muda kukaa na mtoto, kumjua mtoto wake, tabia zake, kwa sababu muda mwingi watoto wanakuwa wako shuleni. Kwa hiyo kipindi hiki ndio cha mzazi, ni kipindi kizuri ambacho mzazi anatakiwa akae na mtoto katika kujua kwamba mtoto wake tabia zake, sababu muda wanaokaa nao kabla ya kufunga shule ni muda mchache. Watoto muda mwingi wanautumia shuleni. Kwa hiyo nawaasa wazazi wapate muda wa kukaa na watoto wao ili kujua watoto wao tabia zao, kwa sababu hawajui tabia za watoto kama tunavyozijua sisi walimu.
Wazazi wana wajibu mkubwa sana, kwa sababu kwa kifupi kwamba wanafunzi wanalelewa na walimu na wazazi wakati mmoja, hasa wale wanafunzi ambao wanalala nyumbani. Sasa kipindi cha likizo wanafunzi wanakuwa sehemu moja kwa mzazi. Wakati wa kawaida, wakati wa shule, wanafunzi wengi wanakuwa partly sehemu fulani kwa walimu na sehemu fulani kwa mzazi. Sasa wakati wa likizo ni kipindi ambacho wanafunzi wanakuwa kwa mzazi. Sasa mzazi ana wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba mtoto wake anakuwa karibu naye mtoto wake, ili kuweza kwanza moja kufuatilia tabia yake, kwa sababu ndio kipindi ambacho wanafunzi wanaharibika.
Wa likizo yako makosa ambayo jamii au wazazi wanayafanya. Moja ya jambo kubwa ni swala la kutenga muda kwa ajili ya watoto wao. Tunafahamu wakati wa masomo wazazi wanaweza wasiwe na muda na watoto, lakini mwalimu akapata nafasi ya kukaa badala ya mzazi. Lakini ni pindi ambapo mtoto anaweza akarejea nyumbani, basi mzazi lazima atenge muda, ajue ana muda wa kama mzazi, ana muda wa kama mwalimu. Jamii ya sasa imebadilika. Zama za wakati huo tunakuwa mtoto alikuwa ni mali ya jamii, lakini tunafahamu sasa hivi mtoto ni mali ya mzazi. Ndio maana inapotokea mzazi au mwanajamii anamwadhibu mtoto ambaye ni wa jirani yake, rafiki yake, aidha madhara atakapotokea, basi inaleta mgogoro kati ya jamii na jamii. Kwa hiyo imefika katika jamii ambayo kila familia inakaa katika nafasi ambayo kila mmoja anakaa peke yake. Kwa hiyo wazazi tunawaasa katika kipindi hiki cha likizo, ni vyema wakakaa na watoto wao, waangalie kwa karibu mwenendo, mabadiliko yao na vitu kama hivyo.
Hey, talala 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 la la.